Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmadu hamda yuafi ni'mahu wa yukafi almazid. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Mustafa Muhammad abdu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi tahirina wa ashabi akramina tabi'ina lahu bi ihsani ila yaumi din wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ndugu yangu katika imani, siku ya leo moja ya kitu kikubwa ambacho tutakachokizungumza katika darsa ya leo ni kukuelekeza wewe namna gani una uwezo wa kumtoa jini katika mwili wako kwa kusoma Qur'ani, ikawa ni sababu ya yule jini pale alipo ukamchoma kwa zile aya zikamuunguza, ikawa ni sababu ya yeye kutovumilia na kutoka katika mwili wako. Inawezekana umehangaika sana, umeteseka sana, umefanya tiba nyingi, lakini bado unasumbuliwa na madhara ya kijini. Inawezekana katika madhara ya kijini hayo ndoto unazoziota ni mbaya, ima una maradhi, maradhi hayo sababu ni jini aliyekuingia katika mwili wako akawa anakusumbua na kukuletea maumivu katika mwili wako. Inawezekana ukawa unasumbuliwa na tumbo, umeshatumia sana tiba za hospitali, lakini bado tumbo linaendelea kuuma. Inawezekana unaumwa na kichwa, inawezekana unaumwa na moyo, inawezekana unaumwa maumivu ya mwili mzima, inawezekana unaumwa maradhi chungu mzima, kiuno, nyonga, zinasababishwa na madhara ya kisheitani. Basi ungana na mimi siku ya leo, utapata kujifunza darsa za leo ni kuweza kumchoma jini kwa kutumia Qur'ani, na yule jini akashindwa kuvumilia akatoka katika mwili wako akakuacha ukiwa salama. Hizi ni aya maalum, ni aya ambazo una uwezo wa kuzisoma hata kwa masiku kutokana na mfumo wa namba za witri. Maana yake unaweza ukasoma kwa siku moja, inawezekana ukasoma kwa siku tatu, inawezekana ukasoma kwa siku tano, inawezekana ukasoma kwa siku saba, ikawa ni sababu ya yule jini aliyekaa katika mwili wako akatoka kwa maumivu na madhara ambayo atakayoyapata kwa ile Qur'ani utakayokuwa ukiisoma, ikawa inamuunguza na kumletea shida. Inawezekana kama uwezi, mtafute mtu yoyote ambaye mwenye kujua Qur'ani akasoma, basi akusomee Qur'ani hii kwenye upande wako wa sikio la kulia. Yaani utakaa katika mwelekeo wa kuelekea kibla. Baada ya kukaa katika mwelekeo wa kuelekea kibla, yule msomaji wako atakaa kuliani mwako, na hakikisha kabla hujasomewa na msomaji hajasoma, wote muwe na miili yenu ikiwa ipo tahara. Maana yake kama una janaba, koga vizuri. Kama umeingia katika masiku yako, kwa wale wanawake, jisafishe vizuri, kaa katika mkao vizuri, tia udhu. Baada ya kutia udhu, kaa kitako. Ukishakikaa kitako, geukia mwelekeo wa kibla ili uweze kusomewa hizi sura nitakazozisema, iwe sababu ya kuondokana na madhara ya hawa majini. Hawa majini wanasumbua sana, wapo watu wengi wanateseka sana. Kuna wengine wanashindwa kufanya kazi sababu ya madhara ya majini. Kuna wengine wanashindwa kusoma sababu ya madhara ya majini. Wapo watoto wanadondoka mashuleni, wapo watoto wanaumwa maumivu ya vichwa, lakini vile vile wapo watu wazima hawana furaha katika hata ndoa zao, sababu ni vitimbi vya hawa majini. Ungana na mimi Sheikh Midraj Ali Abdallah Sahmiu ambaye nitakuletea darsa hili kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, ili uweze kufanyia kazi na iwe ni swadaka kwangu mimi kwako. Mwenyezi Mungu akuondoshee madhara hayo. Soma hizi sura. Kama una kalamu, chukua kalamu yako iweke karibu na daftari lako au karatasi yako, ili uandike hizi aya na sura, iwe sababu ya kusomewa. Kama uwezi, kama unaweza basi soma kwa haya masiku niliyoyataja, kwa maana katika mfumo wa masiku namba za witri, ili uweze kumtoa huyo jini akatoka katika mwili wako na kukuacha salama. Na hichi kitu si cha kubahatisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, "An-nazil minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatul mu'minin." Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni tiba kwa wale ambao walioamini. Cha kwanza ili uweze kupona ni kwanza uamini ile Qur'an kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kitu na hakuna shaka wala wasiwasi juu yake uwepo wake, basi utafanikiwa kuondokana na madhara hayo ya kijini. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unanifuatilia, ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi. Kama una peni, chukua peni yako. Kama una karatasi, chukua karatasi yako. Andika hizi sura ninazokwenda kuzitaja hivi sasa ili uondokane na madhara hayo ya kijini. Ewe ndugu yangu na ambaye unanisikiliza, kabla sijazitaja hizi sura, cha kwanza, jambo la muhimu sana la kulifanya ni kusubscribe. Kama hujasubscribe, basi subscribe la channel yetu ili uweze kupata maudhui ya kipindi chetu ambavyo vipo vingi sana utavipata hapa, vyenye kukuelimisha, vyenye kukufahamisha yale usiyoyajua. Inawezekana umepoteza pesa nyingi kwenda kwa waganga wa kishirikina, wamekulia hela. Inawezekana umeenda sehemu nyingi ya visomo lakini bado hujapona. Fanya haya kama unasumbuliwa na jini, sheitani wa aina yoyote, iwe hamamu, iwe khadimu sihiri, iwe khawasi, iwe ashqi na majini wengine, wataondoka katika mwili wako na kukuacha huru, wakakuacha ukiwa na amani. Maradhi na vitimbwi mbalimbali walivyokuwa wakivifanya navyo vitaondoka. Nimeshafanya hili kwa watu wengi sana toka nilipopokea haya maneno kwa mashehe zangu, na mashehe wamepokea kwa mashehe zao. Imekuwa ni sababu ya kuwaelimisha watu, na mimi vile vile nimewasomea watu. Wapo watu ambao wameondokana na maradhi haya, na wewe amini hilo na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kitu cha msingi nimezungumza kwanza, subscribe, lakini pia like kama umevutiwa na hii video, like, na ikiwezekana ushauri na nasaha, kuna namba zetu hapo ambazo zinazopita zitaonekana, ambazo zinazojirudia rudia mara kwa mara kuonekana. Hizo namba chukua, kama kuna kitu hujakielewa uliza, ili uweze kufahamishwa, upate kufahamu vizuri namna gani unaweza ukamtoa jini kwa kusoma hizi sura, ukamuunguza kwa kupata athari ya maumivu ya haya maneno. Haya maneno yanamuunguza kwa maana anapata mfadhaiko. Kama yupo kichwani atapata mfadhaiko kwa yale maneno yatakayosomwa. Lakini pia hatoweza kuvumilia. Kama alikuwa amejificha hataki kujidhihirisha, basi inawezekana wakati unasoma au unasomewa hizi sura, yule jini akaweza kutoka katika mwili wako na akakuacha salama. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unanisikiliza, fuatilia kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kupata kuyajua mengi na kujifunza vitu mbalimbali. Sura ya kwanza, sura ambayo utakayoweza kuisoma ili jini aondoke kwenye mwili wako. Sura ya kwanza ni Surati Yasin. Sura ya kwanza ni Surati Yasin, ambayo Surati Yasin yenyewe utaisoma mara 7. Surati Yasin utaisoma mara 7. Kwa maana utaisoma Surati Yasin mara 7. Utaisoma mara ya kwanza, utasoma mara ya pili, utasoma mara ya tatu, utasoma mara nne, mara tano, mpaka mara 7. Sura ya pili ni Surati Swafat, nayo vile vile utaisoma mara 7. Surati Swafat utaisoma mara 7, kwa maana utakavyoisoma hii sura utairudia mara 7 ili uweze kupata idadi kamili, umuunguze kumchoma huyo jini aliyekuwa kwenye mwili wako na akuache kuwa huru, asikusumbue tena. Sura ya tatu ni Suratul Anbiya, ambayo Suratul Anbiya utaisoma ni mara moja tu, yenyewe sio mara 7. Utaisoma mara moja Suratul Anbiya utaisoma mara moja. Sura ya nne ni Surati Dukhan. Surati Dukhan utaisoma nayo mara moja. Surati Dukhan Utaisoma mara moja. Tungeelekeza, lakini kutokana na muda wa kipindi inakuwa inatuia radhi kuzisoma sura hizi, tutachukua muda mrefu. Kwa hiyo surati Dukhan utaisoma mara moja. Sura ya tano ni surati Kaf, ambayo surati Kaf nayo utaisoma mara moja. Tunaelewana vizuri? Surati Kaf utaisoma mara moja, kwa maana utaisoma surati Kaf mara moja ili upate idadi katika zile sura za kumchoma jini au kumfukuza jini akaondoka katika mwili wako. Sura ya sita ni surati Al-Hashri. Sura ya sita ni surati Al-Hashri, ambayo nayo surati Al-Hashri utaisoma mara moja. Si tumeelewana eh? Surati Al-Hashri utaisoma mara moja. Sura ya saba ni surati Ma'arij, ambayo surati Ma'arij nayo utaisoma ni mara moja. Si tumefahamiana vizuri? Naenda taratibu taratibu ili uweze kunielewa we ndugu yangu ambaye unayenisikiliza. Surati Ma'arij ambayo utaisoma mara moja, lakini pia surati Al-Jinni. Surati Al-Jinni utaisoma mara moja, kumradhi. Surati Al-Jinni yenyewe nayo utaisoma mara moja. Sura inayofuata ni utasoma surati Tariq, ambayo surati Tariq yenyewe utaisoma mara saba, ambayo hii sura utaisoma mara saba kama ilivyokuwa surati Yasin, kama ilivyokuwa surati Safat ambazo nilizitaja huko nyuma, utazisoma mara saba, ambayo surati Tariq nayo utaisoma mara saba. Surati Al-A'la, ambayo surati Al-A'la nayo vile vile utaisoma mara saba. Baada ya kuisoma surati Al-A'la utaisoma surati Al-Humaza. Surati Al-Humaza nayo utaisoma mara saba. Si tumefahamiana vizuri? Baada ya kumaliza kusoma surati Al-Humaza utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara saba. Baada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara saba, kitakachofuata utasoma Ayatu Kursiyu pia vile vile mara saba. Ayatu Kursiyu utaisoma mara saba. Baada ya kusoma Ayatu Kursiyu mara saba, utasoma Suratul Hashri, ambayo Suratul Hashri yenyewe utazisoma aya za mwisho, zile aya nne zilizokuwa katika Suratul Hashri utazirudia mara saba. Aya zenyewe ni aya zifuatazo. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, law anzalna hadha qur'ana ala jabal ra'aytahu khashiyan mutasaddian min khashyati llah wa tilka amthal nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaib wa shahadatu huwa arrahmanir rahim wallahu alladhi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mu'minu almuhaiminu azizu jabbar mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu alkhaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma lahu ma fi samawati wa huwal azizul hakim. Ambayo Suratul Hashri aya nne za mwisho utazisoma aya hizo ambazo utazirudia mara saba. Aya zenyewe ni aya gani? Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, law anzalna hadha alquran ala jabalin ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-alimul ghaib wa shahadatu arrahmanur rahim wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minu al-muhayminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Utazirudia hizi aya kwa kuzisoma mara saba. Si tumeelewana eh? Aya zilizokuwa katika mwishoni katika Suratul Hashri. Tumeelewana vizuri. Baada ya kusoma aya hizo mara saba, kitakachofata utaweza kusoma tena adhana. Adhana yani maana yake ile adhana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Utazirudia kuzisoma adhana mara saba. Yani utasoma adhana mara ya kwanza, utaisoma adhana mara ya pili, utaisoma adhana mara ya tatu, utaisoma mara nne, mara tano, mara ya saba. Hizi ndizo dua ambazo utakazomsomea mgonjwa wako ambaye anaisumbuliwa na maradhi ya kijini, anasumbuliwa na maradhi ya kijini yanamsumbua kwa muda mrefu sana, basi utamsomea sura hizo ili aweze kuondokana na matatizo hayo. Nitarudia tena hizi sura kuzitaja. Kwa hiyo wewe ambaye uliyekuwa hujafahamu basi upate kufahamu tena. Nimesema sura ya kwanza ni sura Yasin. Si tumeelewana eh? Sura ya kwanza ni sura Yasin. Sura ambayo sura Yasin utasoma mara saba. Sura ya pili ni sura Swafat utasoma mara saba. Sura ya tatu ni surati Anbiya ambayo utaisoma mara moja. Surati Dukhani utaisoma mara moja. Surati Kafi utaisoma mara moja. Surati Al-Ashri utaisoma mara moja. Surati Marij utaisoma mara moja. Surati Jini utaisoma mara moja. Surati Tariq utaisoma mara saba. Surati Ala utaisoma mara saba. Surati Al-Humaza utaisoma mara saba. Pia utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara saba. Pia utasoma Ayatu Kursiyu mara saba. Utamalizia na kusoma Surati Al-Hashri ambayo aya za mwisho aya 4. Utaanza kwenye aya lau anzalna hadha Quran, utaanzia hapo mpaka mwishoni mwa aya ambao utairudia mara saba. Lakini pia utamwadhinia mgonjwa wako anayesumbuliwa na maradhi hayo ya kijini, utamwadhinia mara saba. Itakuwa umekamilika ule utaratibu wa kumtoa jini katika mwili wa mgonjwa wako ambaye anayesumbuliwa na maradhi ya kijini, anayeteseka, anayehangaika, basi utakuwa umemtibu vizuri. Lakini pia una uwezo wa kusomea hata maji, ikawa ni sababu ya yale maji akawa anatumia kwa kunywa, na Mwenyezi Mungu atamwondoshea maradhi hayo ya kijini, atapona na hatosumbuliwa tena na maradhi hayo ambayo yanayomtatiza. Ndugu yangu, hayo ni miongoni mwa darsa ambazo zinazopatikana katika TV yetu hii ya Midraj TV, ambayo inayotolewa darasa hizi katika YouTube channel, upate kupata faida na Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri. Ungana na sisi katika vipindi vijavyo ili upate kujua faida nyingi sana, mafundisho mengi sana, ambapo inawezekana mambo hayo ukajifanyia we mwenyewe, hata kukaa nyumbani ukamwambia mumeo, ukamwambia ndugu yako, akakusomea, ukaondokana na maradhi ya kijini. Vipindi vijavyo tutaelekezana dawa za kumtoa jini katika mwili ni dawa gani. Tumeelekeza visomo na tutakuja katika dawa. Ungana na sisi katika vipindi vinavyokuja. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment katika lile ambalo unalolihitaji. Wa ma'alina albalagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.